Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, mambo ni mengi sana na muda ndo huu huu, na kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na ishu ya Ibrahim Traore, ambapo tumeweza kuona ama kusikia sehemu kwingi sana kuhusiana na huu jamaa. Hili jina si ngeni sana, even hata mimi nikiwa na mtoto wangu nitakuja kumhadithia kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ibrahim Traore. Okay, hatuwezi kusema ama kufurahia kuona jeshi inachukua mamlaka, lakini pia kuna wakati inabidi. Sasa tunachomzungumzia Ibrahim Traore ni kuhusiana na maandamano ya bara la Afrika nzima kuweza kumtetea Ibrahim Traore. Although kuna some governments zimeweza kuchukua hatua ili kuweza kukamata waandamanaji. Kwa mfano pale Liberia nasikia iliweza kuchukua hatua hiyo, askari wakikuona unaandamana basi wanakushika. Lengo ni nini? Maybe hawataki kuonekana kwamba wanasupport kile ambacho Ibrahim Traore anakifanya. Lakini kubwa zaidi tunazungumzia maandamano, tukia discuss maandamano kwa haraka haraka ambayo yameweza kufanyika kwenye baadhi ya nchi, na hata kama hayakufanyika kwa physically, basi yanawezekana yalifanyika kupitia hata mitandao ya kijamii. Sasa hicho ndicho kitu kikubwa sana mimi kimechonirudisha hapa, kunileta hapa, kukujuza, kukufahamisha. Kwanza tumzungumzie Ibrahim Traore mwenyewe ambaye yeye ni raia wa Burkinabe ama Burkina Faso as we know. Lakini apart from that, yeye alizaliwa March 14, 1988 akiwa na umri wa miaka 37, since video hii ambayo itakuwa inapanda hewani. Alafu ofisi alichukua ofisi ya president ama kuwa president ya Burkinabe, ambapo yeye naweza kusema alimuondoa madarakani aliyekuwa rais wa Burkina Faso kwa kipindi hicho hapo, na yeye akaweza kuchukua ofisi hiyo mwaka wa 2022. Uko hapo ama kama haupo basi endelea kutegea sikio. Ishu kubwa iliyokuja ni baada ya serikali ya Marekani kuweza kuchukua naweza kusema kama kutaka kutumia, kuweza kutumia kwamba Ibrahim Traore anatumia mali zake vibaya. Mali zake, unajua mimi naweza kusema kwamba wewe una nyumba yako, alafu mtu kaja, alafu anakuona wewe unakula unavyotaka, alafu anakuambia kwamba unatumia chakula chako vibaya, alafu haumuombe msaada wowote. Yani wewe umekata msaada, alikuwa anakusaidia maybe, lakini anakusaidia akikunyonya. Sasa umeamua kukata yale mambo ambayo ulikuwa unaona kwamba kwako hayafai, and then umeamua kutumia vitu vyako na kutengeneza urafiki na watu wengine, alafu mtu anakuja anakuambia kwamba unatumia mali zako vibaya, sio za kusaidia watoto wako, bali unajinufaisha wewe mwenyewe. Sasa hicho ni kitu ambacho familia inatakiwa iangalie, ijue kwamba je, kweli baba yetu sisi hatusaidii kwa lolote. Sasa ndicho kimechompata Ibrahim Traore baada ya kamanda mkubwa sana wa kijeshi wa nchini Marekani ambaye yeye anahusikana na mambo ya Kiafrika huku Afrika, kusimamia issue za Afrika huku, na nashindwa kwa nini wao ni continent alafu wanasimamia continent nyingine. Anyway, so yeye alizungumza na kuweza alivyoulizwa na mambo wale majamaa wa Senate, akaweza kuzungumza maneno ambayo alisema kwamba nchi kama Burkina Faso, Ibrahim Traore anatumia goldi sio kwa ajili ya manufaa ya raia wake, bali ni kwa ajili ya manufaa ya yeye mwenyewe, kujilinda yeye mwenyewe. Sasa hicho ni kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana, wakidai kwamba anatakiwa kuwajibishwa ama awekwe kizuizini ama asipate misaada yoyote ile kutokea katika nchi hizo. Sasa hicho kitu kilizua mjadala sana, ikabidi wa Afrika tuweze kuinuka na kusimama na kuungana, na iwe ni kwenye mitandao ama iwe ni physical kama South Africa wakina Malema waliweza kuzungumza wa live live nini, kitu kama hicho hapo. Kila kilichotokea kwa Gaddafi kutoka enzi za mababu ambapo issue hizo hapo zimekuwa zikifanyika sana, kwamba ukionekana wewe unaipigania Afrika sana, basi wewe inabidi upotezwe ili usiweze kuadaptisha wengine, viongozi wengine kwamba wewe ni nguli, wewe ni mkubwa nini. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo. So Drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza kuhusiana na Ibrahim Traore ambaye yeye ni rais wa Burkina Faso na anaendelea kufanya vizuri. Je, unamkubali ama unakubali kile Marekani wamechokisema? Be simple, be social. Jina langu Jack Special kutokea S4U ama Special 4U TV. Asante.